Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya huyu binti bwana kudanganya watu kupitia tukio lililotokea Kariakoo. Huyu binti anaitwa Binti Muhammad ambaye alidai kwamba yuko kwenye kifusi anaomba msaada na vitu kama hivyo. Lakini kumbe hata binti alikuwa hayupo kwenye hilo tukio. Yeye alikuwa zake tu nyumbani amekaa, akawa anatafuta kiki na followers kupitia akaunti yake ya TikTok, kitu ambacho kiukweli kimeweza kuwakera sana watu na kuona da, sasa kwa nini alifanya hivyo, kwa nini alifanya vile? Unaona bwana. Sasa nimetoka kuletea video, sasa hivi nataka niwasogezee comment za watu wamesema nini baada ya huyu binti bwana kubainika kwamba kumbe alikuwa anadanganya na anatafuta followers. Huyu akaja akasema yani mimi nimelia vile kwamba yani mimi nimelia vile kumbe alikuwa ilikuwa ni futuhi. Naomba serikali inisaidie kwenye hili. Huyu akaja akasema sauti nayo iliibiwa. Anasema hii sauti ni yeye kabisa. Nadhani ni muda umefika na yeye akaungane na wakina Nifa. By the way, anasema simu yake iliibiwa. Huyu akasema pia kwamba ukikosa bando hata dakika mbili tu unaweza kukuta nchi imepinduka. Anasema kwamba ila hii wiki bwana Insta ina heka heka, hatupumui. So huyu binti anadai simu yake iliibiwa, kwa hivyo yeye hakuwa yeye aliyekuwa anaandika hivyo. Huyu akaja kwamba tangia leo nafuta faili la TikTok maana kuna utoto mwingi sana kule. Huyu akasema kwamba kwa hiyo wanagombania kudondokewa na kifusi. Huyu akasema pia kwamba sauti yake na alivyokuwa anaongea kuhusu kumwacha mtoto wake alinifanya nikose usingizi. Kumbe muongo bwana. Kwa kweli mitandao inatupeleka pabaya. Alichokifanya sio poa, maana hiyo ni kuzua taharuki ya uongo. Yakasema kwamba TikTok ina watu wa namna fulani hivi, sitaki kusema. Kwa sababu kwamba ukitoka online kidogo tu unaweza kuta nchi imeuzwa na haujui. Kwa sababu kwamba da huyu akikamatwa kila mwananchi anatakiwa kumpiga konzi. Kwa sababu kwamba yani huyu dada bwana aundiwe kamati kabisa. Haiwezekani atuweke roho juu juu wenzie. Kwa sababu kwamba polisi wamkamate huyu dada ili iwe funzo kwa wengine wanaofanya huu ujinga. Watanzania walilia kwa sababu yake, yeye anatafuta followers. Kwa sababu kwamba tumeiripoti akaunti yake hadi TikTok wameifuta. Kwa sababu kwamba kutumia TikTok mwisho miaka 20 Wahadzabe wengine tubaki humu. Huyu akaja akasema huyu dada alinifanya kutoa machozi ule usiku hadi mume wangu akasema Mungu atafanya wepesi atatoka, lala mama. Kumbe aliumbwa, kumbe liumbwa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba machozi akaenda bure. Kwa sababu kwamba yani katuliza usiku na kumwombea juu, kumbe kiki alikuwa anatafuta ila atafute ajira ya kuigiza, maana alivyokuwa anaongea na kuhemu utadhani kweli. Kwa sababu kwamba yani huyu nikaanza kuwaza ile siku umeme ulikatika, joto nalo kwamba joto nalo likawa he. Anasema kwamba kumbe mwenzetu kule alikuwa safi kabisa. Akasema kwamba Rahima anatuharibia CV aisee. Kwa sababu kwamba mdada aliniliza huyo, anasema kwamba ila kumbe ni mpumbavu tu. Yakasema kwamba Leila yupo hatarini. Yakasema kwamba TikTok wanatumia sana watoto wa mwaka 2000. Yakasema kwamba lakini kweli, maana yule alisema anaitwa Rahima Muhammad akatokea Tanga, na huyo anayejibu watu ni watu wawili kabisa tofauti. Huyo anaongea Kichaga. Yakaja akasema hapana, hapo mwishoni alitoka kwenye live. Anasema hivyo huyo anayeongea ni anasimulia huyo dada aliyemfuata inbox. Okay. Sasa pia kwamba aunganishwe na Difa na kina Nifa na awe kwamba awe mhujumu machozi ya watu na hisia. Haya bwana. Au akaja akasema pia kwamba pole sana jamani, kwamba pole zetu jamani zimeenda bure. Anasema ila watu do mdada bwana alijua kujiamini bwana, kumbe uongo bwana do.
Tayari kweli kweli.
Alafu we dada, we mnafiki, umeibiwa simu lini kama sio uheke na unafiki dada eh? Unajua jinsi gani Watanzania walivyotuumiza we mbwa wewe, unajua? Alafu sasa hivi unabongana nini dada? Acha unafiki, usicheze na serikali mbwa wewe. Umeibiwa simu wich, akati umeshatutukana sana, umetukana sana, una eti wewe Mungu atakupa laana kweli mbwa wewe. Usicheze na yani wewe dada wewe mpaka kauli inaniishia.
Weka zile message za matusi.
Weka meseji zako za matusi na leo nakuposti, wewe ndo wa kwanza, mimi ndo nitachafua hali ya hewa.
Dada, naomba uniambie basi hizo message zilikuwa za tarehe ngapi?
Hebu weka sauti, hebu weka nani hizo message.
Yaani wewe sema tu zilikuwa za tarehe ngapi?
Dada, kwani kifusi kimekuangukia lini?
Elewa, elewa. Mimi simu yangu imeibiwa. Haiko kifusi kinibonde mimi liweje? Yaani mimi nianze kujitangaza kwamba nimebondwa na kifusi, naye najitafutia kifo mwenyewe.
Jamani, ile sauti hizo yako dada, sauti yako tunaijua kwa sababu tushapanda live na wewe mara nyingi. Sauti tunaijua mama eh?
Haya, fanyeni mnachojua, lakini mimi narabii simu yangu imepotea.
Sauti fanyeni mnachojua nini? Simu yako imepotea, sauti yako tunaijua.
Sawa jamani, kubalianeni.
Sauti
Mimi sauti labda ni hii, sijui kitu gani ni hichi.
wewe, sauti lei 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 lei.
Hebu ngoja nikamatwe, ngoja nikamatwe. Nikishakamatwa, nikifikishwa, nina imani mtaniona na mtoto wangu mtamuona. Kizuri zaidi simwachagi mtoto wangu nyuma. Huyu dada mnamuita Rahma, kuna mmoja namjua.
Umejua mtu weza. We koma wewe, aliokuchukua simu yako kadili naye huko. Sisi tu wengine tunakaa mbali.
Hapana, sio nikadili naye.
Simu yako wapi na wapi?
Iweje mnaongea na mtu ambaye hamumjui alafu mnakuja kusema anaitwa Rahma sijui. Na wakati huyo dada aliyonibia simu ni mjamzito.
Tukujue ili iweje mshenzi wewe, na Mungu
Tena Laila wewe, nimekurekodi tunaongea vizuri wewe.
Basi aliochukua simu yako Leila.
atakuangushie mjinga wewe.
Laila nimekurekodi, Laila uko hatarini Laila. Mimi sijafanya tukio lolote.
Nirekodi,
Maaskari wanaelewa
Wewe usitutishe.
usinirekodi, unitie vidole, usinitie,
hilo. Ai.
Wewe usitutishe.
unifinye, unibake, ndo nishakwambia niko hatarini vipi?
Nyie ndo mmechukua simu yangu, kwa nini mkatae? Alafu mnakuja kwa hoja tu wadada wa watu mmemposti vipi?
Na nitakutokea usiku, usiku nitakutokea, nakutokea usiku faa wewe.
Mimi ndo hapo kupostiwa, mnibie simu yangu alafu dada alionibia simu yangu nasikia anakaa da na mko naye tena macho yenu anavyoonekana, yaani hata ukiingia tu kwenye nanilii kwenye akaunti zenu mko tofauti.
Wewe alafu we dada usijifanye. Wewe haya, ngojea nikwambie. Ngojea, hem nyamazeni. Wewe Mwajuma, mimi nataka nikili. Dada yangu nyamaza.
Nyie huyu kibonge kabadilisha kibaka hapa.
Dada yangu nyamaza Mwajuma, mimi ndo niloiba simu.
Noma.
Mwajuma, mimi ndo niloiba simu hapa. Njoo nifuate. Mwambie polisi ni nimeiba simu.
Wewe nyamaza nayo mara moja.
Watu walisema huyo mtu yuko kwenye kifusi anaandika ile barua lote kweli?
Mimi mpaka nikashangaa, nilijiuliza mara mbili mbili.
Sikiliza niwaambie kitu, Manka sikiliza. Manka sikiliza nikwambie kitu. Mimi ile voice nilivyoisikiliza nikahisi kabisa hii voice imerekodiwa chumbani, lakini kwa vile Watanzania walikuwa na huruma na walikuwa, nikasema hapa nikikomenti kitu mimi nitatukana mimi na ukoo wangu hadi waliokufa makaburini kwetu.
Ndio, ndio, kwa sababu watu hawaaminiki.
Nikanyamaza kimya. Ushafahamu? Anasema oh, tuko watatu hapa tunapiga mazogo kama mnasikia, wakati amerekodi hiyo rekodi yuko chumbani.
Hana akili kabisa, kwa sababu ile akaunti ilikuwa ya kwake na sasa hivi kafanya
Sawa sawa.
Uko wengi, labda wengine washuke.
akaunti ya private, lakini ile akaunti ilikuwa ina picha zake malaya huyo. Ameisha. Unasikia sasa, alivyoona sasa Baba Zanzibari kafungua live yake, tunaongelea hilo swala, akawa amesikiliza pale, kulikuwa na watu kama 100 na watu wakasema kumbe ni mwongo, kumbe ni mwongo.
Wewe sio account ya private.
Huyo msichana akanitafuta mimi DM, akanitumia message hello, nikamjibu hello, kwa nini unadanganya Watanzania umefukiwa na kifusi wakati ni uongo?
Ndio.
Akaniambia dada, samahani, naomba namba zako tuongee vizuri, uniombee msamaha.
Ndio nikakwambia.
Nikamwambia kwako na kupigia kwa WhatsApp. Akaniambiaje, mimi nitaku